Na mdau mmoja pale Instagram anajulikana kama Schneider Infos. Sasa Schneider Infos alikuwa ameshare information fulani hivi ambayo nataka ni share na wewe, alafu pia unipe maoni yako. Kwanza nataka nimnukuu exactly alichokuwa amekiandika. Aliandika kwamba ukifuatilia mastaa wengi wanaompenda Ali Kiba wanampenda kutoka moyoni, hawafake, sio kwa sababu wanategemea misaada au msaada wake, support au karibu naye. Wanamkubali sababu yeye yuko real, lifestyle yake samahani, anavyo socialize na wadada, wanampenda sababu ya muonekano wake. Ila mastaa wengi wanaompenda Diamond wanafuatilia sababu ya kutaka kunufaika naye kwa namna moja au nyingine. Maana yake wanamtumia, ila kwa roho safi ya D, yani ya Diamond, hana baya, anawakunjulia. Alafu namaliza kusemaje? Na sio kwa ubaya. Ladies and gentlemen, do you agree? Unakubaliana na hili alilolisema Schneider Infos kupitia Instagram ya kwake? Anasema kwamba mastaa wengi ambao, unajua kuna tofauti ya mastaa ambao wapo karibu na huyu msanii na wanampenda, alafu sasa kuna mashabiki. Sasa of course huwa tunamuona Diamond huwa ana watu wengi sana, wapambe wengi sana karibu yake, tofauti na ilivyo kwa Ali Kiba. Sasa huyu Schneider bana anasema kwamba ukiona watu wa karibu, yani washikaji wa Ali Kiba, marafiki zake ambao wamemzunguka, wengi wao wapo karibu na yeye kutokana na yeye yuko real, hana maisha ya kufeka, alafu ni jamaa fulani hivi ambaye yani wanamkubali tu kutokana na lifestyle yake, aina ya maisha ambayo anaishi. Na anasema kwamba wadada wengi ambao wanampenda Ali Kiba hawampendi kwa sababu yote ile, ila wanampenda kutokana na muonekano wake, bonge fulani hivi la handsome. Sasa huyu Schneider naye anasema kwamba na kwa wale mastaa ambao wamemzunguka Diamond, wengi wao ni kama machawa, yani wanampenda kutokana na kwamba ni jamaa ambaye wanampenda kimaslahi, kuwa karibu na yeye kuna wanapata chochote kitu, kuwa karibu na yeye wanapata umaarufu, kuwa karibu na yeye yani wanafaidika kwa namna moja au nyingine, lakini kutokana na roho safi ya Diamond, yeye anawakunjulia tu kiroho safi, jamaa anawaachia. Sasa baada ya Schneider bana kusema hivyo, ni ilibidi bana nipite pia kwenye some of the comments ambazo zilikuwa zimewekwa pale chini. Nikakutana na comment jamaa fulani hivi ambaye anajulikana kama Official Edo Stanza, akasema kwamba kweli kabisa sio mastaa tu, yani Ali Kiba ndio msanii mwenye mashabiki wa kweli wanaompenda kutoka moyoni, wako tayari kwenda naye kwa namna yote ila ile, ndio maana haimuhitaji Ali Kiba kufeki. Wengine wanapendelewa mafanikio, hivyo wakati mwingine inakulazimu udanganye, ukionekana umechoka wanakukimbia. Lakini pia akaja mdau mwingine hapa anajulikana kama Navid ya JR anasema kwamba na ni ukweli usiopingika kwamba wengi wanaompenda Kiba ni kwa sababu wanamchukia Diamond, ila wengi wanaompenda Diamond hawamchukii Kiba. Oya, unahitaji zaidi ya D2 hapa kumuelewa mshikaji. Anasema kwamba wengi wanaompenda Kiba ni kwa sababu wanamchukia Diamond. Ila wengi wanaompenda Diamond hawamchukii Kiba. Sasa mashabiki wengi basi wa Ali Kiba wana roho mbaya kwa mujibu wa huyu jamaa, wanamchukia Diamond, ila mashabiki wengi wa Diamond hana roho mbaya ya kumchukia Ali Kiba. Sijui kama umeelewa mshikaji. Ila kuna mwingine ambaye anajulikana kama Official Msolopaganze. Official Msolopaganze bana amesema kwamba uhalisia upo hivi, wanaompenda Diamond wengi hawamchukia Ali Kiba na wanaompenda Ali Kiba wengi ni sababu wanamchukia Diamond. Mfano mzuri ni machaa wao. Ona chuki ya Mwijaku dhidi ya Diamond, afu ukiangalia chuki ya Baba Levo kwa Ali Kiba. Katika interview tano za Mwijaku basi nne lazima ampone Diamond, lakini Baba Levo katika interview tano anaweza asimtaje kabisa Ali Kiba. Unakubaliana na hili? Unakubaliana na hilo? Anyway, ni information ambayo naomba pia kujua maoni yako kwa hiki ambacho huyu mwamba alisema na some of the comments ambazo pia zimewekwa pale chini. Wewe unakubaliana na kauli hizo? Na wewe do you think alichokisema kiko sahihi, ama wewe kwa upande wako unawazaje?